Wakazi wa kijiji cha Thirua, kaunti ndogo ya Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, wanaishi kwa hofu kufuatia uvamizi wa mara kwa mara wa tembo ambao wameharibu mazao na kuacha wakihesabu hasara kubwa. Wakazi hao wanasema tembo hao wanaodhaniwa kutoka mbuga ya taifa ya Meru wamekuwa wakivamia mashamba yao usiku na kula mazao yaliyokuwa karibu kuvunwa. Aidha, wakulima walioathirika wameeleza kuwa walikuwa na matumaini ya kupata mavuno mengi msimu huu baada ya kuwekeza rasilimali kubwa katika kilimo. Hata hivyo, matumaini hayo yamefifia baada ya sehemu kubwa ya mazao yao kuharibiwa.
Hata tunaingia kwa nyumba saa 1 sababu ya kuogopa, tunahofia sana. Sasa sisi hatulali, hatuna hata masaa ya kupikia watoto sababu tunakimbia sababu ya ndovu. Tumepata shinda nyingi sana. Tulikuwa tumepalilia vitu yetu, mvua ikakauka, lakini ikarudi mara ya pili. Tukasema Mungu ametujalia. Mimea ikamea na ikazaa. Sasa tulikuwa tumepata mazao ya kulisha watoto wetu, lakini hatuna kitu saa hii. Ulikuwa unachukua mahindi yako unachomea, unarostia mtoto wako, lakini saa hii hatuna kitu.
Hao watu wa KWS waangalie hii ndovu inatoka wapi, kwa sababu inatokea hapa chini. Kama wamefungulia ndovu zao, wakuje waangalie mahali ndovu iko, wakuje na wachukue ndovu zao. Na tunaomba sasa hata MP aambiwe hivi na MCA waangalie, waende waongee na hao wa KWS, wakuje waangalie hii mashamba vile yaangaliwa, waangalie mashamba yote kutoka Nata kukuya huku, mahindi, marawa, kila kitu imemalizwa. Sasa hata watoto ambao wanarudi shule mwezi wa 9 hakuna kitu ya kukula. Mashule yetu hapa ikikataa kupatiwa vyakula ya msaada, hakuna mtoto ataenda shule. Mahindi hakuna, imemalizwa. Marawa hakuna, ile watu wana watoto wanakula, hakuna kitu hapa. Labda tu wakuya wana misaada ya shule na kupea hata misaada wa kina mama ili watu wapate kitu ya kula.